Huku wanasiasa wa mrengo wa Azimio walipokuwa wakijiandaa kwa maandamano yao siku ya Alhamisi, Naibu Rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatano aliwahakikishia wafanyabiashara wa jiji la Nairobi kwamba serikali iliweka mikakati mwafaka ya kulinda biashara zao dhidi ya uharibifu kutokana na waandamanaji. Aidha, Gachagua alifutilia mbali uwezekano wa handshake kati ya kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga na Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Alfonso Albakwekwe anaripoti.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua siku ya Jumatano alipuzilia mbali wito wa kufanya mazungumzo kati ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga na Rais William Ruto. Haya yanajiri huku Odinga akiendelea kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha kupitia maandamano.
Supreme Court made a decision. Again, now he's back. He has brought violence. He has brought destruction of property to intimidate President William Ruto and I to bring him into government. He is trying to come to government through blackmail. He is trying to blackmail us into talks. I want to confirm to the people of Kenya that the government shall not give in to blackmail. And nobody will come to power through violence. The real issue. The violence that is being unleashed against the people of Kenya by Raila Odinga is trying to force us to enter into a
Vizuri. Sijui, what about you, Caro?
Mimi nimeamka poa leo.
handshake and bring him to government through the back door.
Mvua imenyesha kunyesha. Napenda vile inanyesha kwa tumekuwa tukiombea for a very long time.
I want to say from Kangocho, here in Nyeri, the land of freedom fighters, that it is not
I think I'm okay. I'm okay actually, I don't think.
You're okay.
possible
Yeah.
I'm also good.
for him to come to government through the back door.
I am enjoying the rain. I want to just to live in Kenya. At least now we are having rain in our
Gachagua aliyekuwa akizungumza katika kaunti ya Nyeri
Yeah.
So I hope at home mkipitia leo kuenda for demonstration, I hope you are safe So stay with us until we this amazing conversation that we
katika hafla ya kupeana basi la shule katika shule ya upili ya Kongocho alisema kuwa suala la gharama ya juu ya maisha linaathiri ulimwengu mzima na si Kenya tu. Akitoa hakikisho la usalama jijini Nairobi, aliwaambia wamiliki wa biashara jijini humo kwamba serikali imejipanga vilivyo kukabiliana na waandamanaji wanaolenga kuvuruga shughuli za Wakenya wengine.
So before I continue
And we want to ask those rich and powerful people to know that getting property is a difficult thing. They may demean these small people because their property is nothing to them. But it's their hard-won sweat. They should respect the property of the ordinary Kenyans. So as you plan your demonstration tomorrow, as you plan to destroy property, know that the government will protect life and property tomorrow in Nairobi and in other towns.
Naibu Rais hata hivyo alitegua kitendawili ambacho wengi walitumia kukashifu serikali kukosa kulinda mali ya wananchi, hasa shamba la familia ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta la Northlands lilipovamiwa na watu wasiojulikana.
The government has a constitutional mandate to protect life and property of the rich and the powerful. Equally, the same government has an obligation to protect the life and property of ordinary Kenyans, property being destroyed at the instigation of the rich and the powerful. The government will protect both the rich and the powerful and also the ordinary Kenyans.
Viongozi hao wa Kenya Kwanza walisema kuwa Azimio inataka kujiingiza serikalini kupitia mlango wa nyuma kwa kudai wanapigania haki za wananchi wa taifa la Kenya. Nikiripotia Darubini ya Wiki kwenye runinga ya YOUNIB, jina langu ni Alfonso Albakwekwe.